Kwa jina naitwa Kassim Jecha, ni afisa habari wa timu ya Ubinadamu Kazi. Michezo ni furaha, tunapenda tuwapongeze kwanza klabu zote zilizoshiriki, japo kwa hawajapata nafasi ya kucheza fainali, naamini wasikate tamaa, kwa sababu hii ni kama bahati nasibu. Unaposhiriki kwenye bahati nasibu, iko siku tutapata, sio kila siku utakosa. Kama mara hii Mungu alivyojalia, kashaandika fainali Miembeni na Ubinadamu Kazi, na kama kwa baraka zake ashaandika kwa uwezo wa Allah bingwa wa Ubinadamu Kazi, basi atakuwa Ubinadamu Kazi kwa 100%. Tunapenda kuomba kwanza wapenzi wa Miembeni, kwa sababu mechi hii tutatuwafanye kitu uwanjani wa wenyewe waumize kichwa, maana tunataka tuwacheze mpira ball position, tusishuke 80-90, 80-90, tusishuke, kwa wasije wakachanganyikiwa jukwani wakaanza kumzonga refa, kwa sababu ubingwa si tayari. Ubinadamu Kazi isma ubingwa si hajawahi kufungwa fainali sehemu yote ile iliyoshiriki ligi, hajawahi kufungwa fainali, na sisitiza tena, hajawahi kufungwa fainali. Miembeni ni watoto wadogo tu kwa Jang'ombe. Jang'ombe ni asili ya mpira, ndio maana ukitaja mitaa yote hapa Zanzibar lazima kwanza utaje Jang'ombe. Jang'ombe pale nakumbuka hata kipindi kwa wanatimu yao pale Miembeni kulikuwa kuna mchezaji mmoja amekuja kumtoa kwenye kiambo hicho cha Ubinadamu Kazi, anaitwa Isa Othman Amasha. Walikuwa wakirudi katika mechi zao wanambeba kutoka uwanjani mpaka kwenye klabu yao. Angalia nacho kiambo cha Ubinadamu Kazi. Kwa maana hiyo sisi tumejipanga, na inshallah kwa uwezo wa Mungu zile goli za haraka haraka zipo, goli zetu zile ambazo goli hizo wanaona kama funga watu, akiwa fungi watu wadudu ndio wanafunga. Goli zile zipo
Za kipindi cha kwanza.
za kipindi cha kwanza, goli zile zipo.
Unajua kuna watu wanatusikiliza kutokea Dar es Salaam.
Sie ubingwa tushachukua.
Ulivyosema Kiambo, watu wengine wanaweza wasifahamu Kiambo ni nini, waeleze maana ya Kiambo. Mchezaji mliomchukua kutoka Kiambo cha Miembeni.
Ni mtaa kwa kweli kusema Kiambo ni mtaa,
Okay?
ni mtaa
Kwa hiyo kuna mchezaji maarufu alikuwa akitoka uwanjani kule kutoka Miembeni anambeba mpaka Miembeni kutoka.
ya walimsaini kutoka taifa Jang'ombe Isa Osmani Amasha, lakini Miembeni wakitoka uwanjani siku zote wanambeba kutoka, ikiwa wanacheza Amani aiza Mau, lakini wanambeba kutoka Amani mpaka klabu yao, na ikiwa wanacheza Mau wanambeba kutoka Mau mpaka klabu yao.
Jana alikuwa ni kama mfalme wao.
Yani ni kingi, wamwita kingi.
Okay. Sawa.
Nishamfunga. Si ligi haijaanza sasa, timu zote matokeo yote tunayo. Ligi haijaanza, tulipojua tu tuna 32 zi hapa, tumeyakabidhisha kwenye watu wetu. Hizi ndio zilizoshiriki. Kwa hiyo pale sana huja kurewind tu, lakini matokeo mapema kama ligi haijaanza. Kuelekea finali tumejipanga. Na tatu tumejipanga kwa ajili ya kwenda na slogan yetu tunasema tunaenda kuendeleza panapoendelezwa. Yale tulibakisha tulichukua ubingwa, tunaendeleza kuchukua ubingwa. Iwe leo, kesho, miaka yote tutakoingiza slogan yetu kuendeleza panapoendelezwa.
Nini tutarajie katika fainali hiyo?
Hatutarajie mambo mazuri, wapenzi wa Ubinadamu Kazi, watu wa Jang'ombe, mpendaye. Hii ndio timu yetu iliyobakia Ng'ambo, na ni mtetezi na ni mkombozi kwa timu yetu ya Ng'ambo kutokea Jang'ombe. Tutarajie kama tulivyotiania, kama tunaenda hatuende kushiriki, tunaenda kuchukua, basi tukatimize malengo yetu tuliowekea.
Tegemee wachezaji wowote ambao waweza kuingia katika kikosi chako wapya?
Kwa sasa hivi hakuna atakayeongezeka mpya, kikosi chetu kile kile, ila watarudi wale na wenzetu tuliojumuika nao mwanzo walipata mistake, watarudi fainali, nategemea wataongezeka wao.
Unaambiaje watu wa Ubinadamu Kazi?
Naambia watu wa Ubinadamu Kazi mambo mazuri, tena mazuri mazuri mazuri, kama mwanzo walivyoambia, tunaingia tunaenda kulichukua, na mara hii naambia tu wasiwe na hofu yoyote, sisi ni mabingwa.